Hatimaye tunapata fursa nyingine ya kuwa na Mheshimiwa Nabii Mkuu Profesa GeorDavie, mstahiki meya wa amani duniani. Hii ni fursa ya kipekee baada ya muda mrefu sasa. Leo tuko naye. Baba, tunafurahi sana kwa kuwa nasi leo.
Naam. Mimi nashukuru sana, nikushukuru sana Fanuel na jopo lako lote la watangazaji.
Na asante. Na
Ndio.
Furahi kuwaona baada ya muda mrefu.
Sana. Kweli.
Unajua tumekuwa na mikimbizano mingi ya kazi.
Sana kweli.
ndio.
Leo nimeweza kuwaona. Kwanza nawashukuru kwa kunitembelea
Asante kwa fursa hii.
Asante sana.
kijijini kwangu.
Asante baba.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kweli kwa kunitembelea.
Tunajua tangu mara ya mwisho tulipokuwa nawe katika kipindi hivi kuna mambo mengi yametokea hapa katikati.
Yes.
Pia tumeshuhudia ukipokea tuzo na kupata nafasi mbalimbali za kitaifa na kimataifa kama vile kuwa mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, lakini vile vile kuwa mstahiki meya wa amani duniani chini ya mashirika ya Umoja wa Mataifa.
Naam. Yes. Naam. Naam.
Mpaka kufikia hatua hii na ngazi hiyo, imekugharimu kiasi gani?
Nashukuru sana kwa swali.
Ndio baba.
Kwanza ni safari ndefu.
Yeah.
Safari ndefu. Unajua wakati mwingine safari za maisha hizi ni zinaitwa safari za maisha.
Naam.
Ndio.
Safari za maisha ni tofauti na safari ya kuelekea mji fulani.
Ndio.
Unajua ukiwa unaelekea mji fulani, unajua hapa nikipanda gari nitakwenda, tutapita kituo fulani, tutaenda kituo fulani, alafu tutafika.
Naam. Naam.
Lakini safari za maisha huwezi jua chochote kinaweza kutokea njiani.
Naam.
Kwa hiyo wakati unapokuwa unamtumikia Mungu hujui kama kuna baadaye utapewa tuzo, baadaye watajitokeza watu kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, nao wanataka uwe mlezi wao.
Naam. Naam. Naam.
Unajua wale walioniomba niwe mlezi wao,
Ndio.
lakini pia wakanipa na tuzo ya heshima.
Naam.
Sasa vitu kama hivi mimi havikuwepo kabisa wakati Mungu ananiita kumtumikia, kwamba kutakuja kuwa na vitu kama hivyo maishani.
Yeah.
Hapakuwa na vitu kama hivyo. Unatumika tu, unatumika tu. Nadhani kubwa kabisa nilichojifunza katika maisha haya kulingana na swali lako ni nidhamu katika maisha.
Imekugharimu nidhamu.
Yes, imenigharimu nidhamu. Nidhamu nadhani ndio kitu kikubwa sana katika maisha. Kuna moja ya mithali yangu inasema life is about discipline in living.
Yeah.
Maisha ni kuwa na nidhamu katika kuishi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na nidhamu katika kuishi, unarahisisha vitu vingi.
Naam.
Unarahisisha vitu vingi, njia unazifungua mwenyewe kwa nidhamu.
Yeah. Naam.
Sio unangoja, sio kwamba utasubiri zitafunguliwa.
Yeah.
Kwa ile nidhamu yako tu njia unazifungua mwenyewe. Kwa hiyo kila unapokwenda, fursa pia unazifungua mwenyewe. Kadri unavyokwenda na unavyozidi kuwa na nidhamu, ndivyo unavyofungua milango kama hiyo maishani. Kwa hiyo kubwa zaidi niseme ni nidhamu zaidi katika maisha. Nidhamu ya kila kitu katika safari za maisha.
Wow.
Yes. Yes.
Asante sana baba.
Yes.